Ya dunia. They forgot that they are mchanga na mchanga ni dunia. Let us say amen.
Amen.
Wamesahau ya kwamba wao mwili yao ilitolewa kwa mchanga na mchanga ni dunia. Haleluya.
Amen.
Shukuru Mungu ambaye anakulinda ukiwa hapa duniani, atakaye kukulinda ukiwa peke yako na atakaye kukukaribisha kwa ufalme wake.
Amen.
That can be very much important to your life.
Amen.
So don't just jigamba tu ukisema kwamba mimi nimeacha mambo ya dunia, mimi sifanyi usharati, mimi sikunywi pombe, mimi sivuti sigara, mimi sijui nini, mimi sifanyi kama watu wengine, and you are still in the world.
Amen.
Don't joke.
Amen.
Things can turn you to that issue, that situation. Na utakuwa unafanya vitu ambapo hata wewe mwenyewe hujui. Na ulikuwa unaabudu kweli kweli. Ndio nakwambia nyenyekea, shikilia na ukwamilie, na Mungu awe pamoja nawe.
Amen.
Makofi kwa Yesu.
Amen.
Naomba ili tuendelee. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, na kushukuru kwa sababu ya dakika hii ambao tumekuimbia na tumekuabudu. Watoto wako ambao umewaleta hapa Baba, ilikuwa ni lengo lako wawe hapa. Nami nina imani ni kwa kuwa kuna siku umeniibisha ya kwamba nimesimama peke yangu pasipo wale umenileta watu tuabudu pamoja na wao. Nami nilikuita katikati ya usiku nikasema, Jehova, kwa wale utaongoza nyayo yao na wakuja na waingie na tuabudu pamoja. Baba, usiwawache warudi manyumbani kama walivyokuja, bali badilisha kinachowasumbua, uwapatie namna ya kujua kweli wametoka kukuabudu, na utembee na wao wiki mzima ambaye tunalianzisha katikati ya usiku wa leo. Jehova, nashukuru nikiwa na imani tayari umetenda. In the mighty name of Jesus Christ I pray.
Amen.
Give the Lord a mighty hand.
Amen.
Na wanaume wengine ndio nikulishe, which is not good. Give the Lord a mighty hand. Kwa hivyo mimi nikisimama venye umeniona hapa hivi, Mungu akiniambia tu leo wachana nayo, I want to see you here. Sit here. Mimi nitakulisha. Kule pesa nenda kutoka ujui. Na kesho nikuje nione ametuma. Mwisho mwezi imefika amenipa, ninaenda kulipa nyumba. Hallelujah.
Amen.
Na ninakula, naweza kununua nguo yangu nivae pasipo kununuliwa na mtu. Nakwambia nitakaa hapa every day. Every day. Kwa sababu ya kitu niliona nikiwa nje. That's why I pray that. Lakini Mungu anayesikia maombi amenisikiza. Peni yeye makofi. Kwa hivyo ukiwa hapo, nataka nikupatie nafasi kidogo ya kutoa tu shuhuda. Kwa sababu naona my sister hapa, Mama Michelle, she has been away for little days, but today she's here. Hallelujah. But I thank this mother. Hata kama ako mbali lazima ni call. Lazima. Hata kama kwa situation whereby hataki mtu asikize ananiambia nini, she takes her time. Hata sijui kama naingiaga kwa choo ndiye ananiongelesha, but no problem. Even unaingiaga kwa choo wewe niongeleshe tu, bora ushaniongelesha. Piga makofi. Kwa sababu anakuanga mahali sasa hata hawezi kuongea na mimi mtu akisikiza. Lakini bado ananicall na ananiongelesha. Amen.
Amen.
Napenda huyo mama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa sababu hiyo ninaamini kumbe kwa sababu gani Yesu alikuwa amefuatwa na mama ama wamama baada ya yeye kuwa kaburini, na sio wanaume. Wamama ni wazuri. Ushuhuda, ninakupatia nafasi kidogo. Toa ushuhuda. Haleluya. Na usiseme hauna ushuhuda. Tuendelee. Glory to Jesus.
Basi Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Mimi nimeshukuru Yesu Mungu. Nimesikia kama sio mbaya sana. Isipokuwa tumepata shida fulani jana, Pastor.
Yes.
Ule mama ya bibi yangu aliaga jana. Ile mama tulikuwa naye nyumbani.
Oh my God.
Mama Jack.
Mama Jack, yes. Oh my God.
Amekufa juzi jana.
Jana.
Sasa nimesikia habari kutoka nyumbani.
Oh my God.
Hiyo ndio kitu niko nayo kwa mwili saa hii.
Hallelujah.
Isipokuwa mimi mwenyewe iko sawa sawa, sina ugonjwa mwingine, niko sawa sawa kabisa.
Amen.
Asante sana.
Thank you Jesus. Ninaweza kuongea hiyo machache kuhusu hiyo shida ambayo huyo mama amepitia. Huyo mama watoto wake wasichana walimlia wakisema tayari yeye anakufa. I thank God. Huyu Mungu ninayemwabudu ni Mungu ako na uwezo. Na huyo akanitoa ambaye ndio bwana ya mtoto yake. Akaniambia, "Prophet, let us go." Na tukaenda na yeye. I take my time and I pray for 1 hour. 1 hour praying. And I said that this mother is not dying today. Hata kama atakufa, lakini si leo. And I think since I pray for that mother mpaka leo, it is.
It's almost 2 years.
2 years.
2 years net. Na watu walilia wakasema huyu anakufa hapo. Anakufa. Na hakika hata mimi nilipofika nikaona kama si Mungu hakukuwa na kuamka tena. Na kama amemaliza mwaka 2 ndio Mungu akamchukua, Mungu alisikia maombi yangu. Namshukuru Baba, asante Baba kwa hiyo kazi uliyofanya. Upokee sifa na utukufu. Hata ukimchukua, thank you Lord. Maombi yangu ilifanya ukamweka tena for 2 years. I love you God. Amen. Mwingine?
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi vile mkuniona chache hapa, nilikuwa mgonjwa, lakini nashukuru Mungu nimepata uponyaji, lakini mwili bado iko weak. Nashukuru tu Mungu nitapona. Ni hayo tu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Pigeni Yesu makofi kwa ajili ya hiyo. Lazima tumshukuru Mungu. Ninapoongea kuhusu habari ya huyo dada, kila usuda mimi naongea because I have a reason. Nikiongea kuhusu habari ya dada, nilipata ripoti yake last Sunday. Na ndugu akaniambia walitoka pamoja na walikuwa wanakuja kanisani. Na alipofika mahala fulani akalemewa na akasikia kama anasikia kizunguzungu na hata akaanza kutapika mahali pale. Ndugu akasema the best thing, wacha urudi kwa nyumba na utakaa, Mungu atakujalia. What I speak by that day, nilisema kwamba kama Mungu amekujalia. Hello, nafikiri una understand what I'm saying. Thank you so much and I give God glory about that.
Amen.
Na kama ilikuwa tu ni mambo imekuja kinyume na Mungu ametoa, still I thank him because yeye ni Mungu anayejali watu wake.
Amen.
Semeni amen.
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 Number 3. Achukue microphone very fast, we are moving. Msiseme nimewaweka sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Josephine. Mimi si mgeni hapa. Nashukuru Mungu. Nimekosa kukuta wiki mbili tatu, lakini ilikuwa matatizo hapa na pale, lakini leo nashukuru nimefika.
Amen. Hallelujah.
Matatizo yangu hata nilikuwa nikuje ile wiki yenye ilikuwa na maandamano, but we hakuna njia.
Hallelujah. Hakuna njia.
Simu yangu hadi ilienda.
Oh my God.
Hata ndio maana Prophet hujasikia simu yangu nikikupigia.
Thank you Lord Jesus.
Sina simu.
Asante.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu tuko wazima.
Hallelujah.
Sifa na shukurani kwake yeye.
Amen. Pigieni sister yangu makofi.
Amena.
Amen.
Wakati ambapo nimewaeleza hapa mara ya kwanza ya kwamba huyo dada mara nyingi sana ananizungumzia sana sana, na I think that even juzi tu pasipo kuchukua muda nilikuwa nimemtumia habari kwa WhatsApp, nikasema uende kawa kwa sababu watu hatupatani, maybe there's something, na nikasema wacha nimtumie aweze akasikili. But nimepata habari kamili ya kwamba simu yake ilipotea kwa sababu sikusikia sauti yake kwa hiyo wiki moja, ndio nikakumbuka nimtumie. Amen.
Amen.
So she's a good mother, ni mother ambaye amejitokeza. Mtu akijitokeza tunasemanga asante. For the period that you are continuously doing this job, coming here, may the Lord bless you and the Lord remember you. Even if there's something disturbing you, the Lord is there watching you, and the Lord will bless you really in Jesus' name.
Amen.
Amen. Number 4, mwingine. Peana microphone, naona katoto pale nyuma. Hauna neno? Amuka tu na ufanye, upungua tu mikono. Just stand and do this if you can. Ameogopa. Hamna shida. Na Mary, hauna jambo lolote mbele ya Mungu? Sema ishindwe hiyo pepo.
Pepo ishindwe katika jina la Yesu.
Nasema mseme ishindwe hiyo pepo.
Pepo ishindwe.
The Bible says a mouth that cannot speak and say that Jesus is the Lord. Hiyo ni mdomo ambaye inafungwa na muovu.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
It's better you stand and say, oh, I thank God because of the whole week. Thank you so much. Mshindaniwe na Mungu. Then you sit down.
Amen.
Hallelujah.
Amena.
Amen.
Mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunashukuru Mungu siku ya leo ametuwezesha tumefika wote hapa, pia mimi nikiwemo mmoja wapo. Leo siku imekuwa tofauti kidogo, nimejihisi mwenye nguvu kutoka nikuja hapa.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana ametenda kulingana na mapenzi yake.
Thank you Jesus.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Pigeni Yesu makofi kwa ajili ya hiyo.
Amen.
Ametenda mema huyu Yesu, ametenda mema, nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa
Ametenda mema huyu Yesu, amen. Nampa sifa.
Oh, ametenda mema Bwana Yesu, ametenda mema, nampa sifa.
Ametenda
Ametenda mema
Ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ndiyo maana mimi nampa sifa.
Piga Yesu makofi.
Amen.
All right, maybe you are looking at me, unasema really today prophet ako, is it jovial or whatever? Inaitwaje kwa Kizungu?
Amechangamka, amechangamka. Excitement.
Hallelujah.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Yeah, because of what Jesus have done to me. Has done to me. Amen.
Amen.
Hello.
Amen.
Ni kwa sababu kweli kama si Yesu singetembea na nifike Eldoret na nirudi. Nilikaa katika kiti, ushuhuda wangu, nilipokaa kwa kiti ambayo ilikuwa ni next to mlango ya kutoka, mahali hapo ndio nilichagua nikiona ni mzuri. Na wakati nilikuwa nataka kwenda Eldoret nikasikia sauti inaniambia vaa suti, vaa shati nyeupe, funga tai nyekundu na uvae suti yako iwe nyeusi.
Uko very smart.
Hallelujah.
Amen.
Bwana, I'm very smart, right? Thank you so much, baby.
Yes.
Kila unaenda kupanda ndege.
Love you, love you. You know many people hawataka kumwambia mtu akiwa smart. Lakini napenda sana. I refer pia anasema really I'm smart.
Mbunge.
Hallelujah.
Amen.
Okay, what I want to say is this. So kiti ambaye nilichagua ati nikalie nikifikiria ni mzuri sana. Amen.
Amen.
Na mwenzangu alikuwa na shati tu, yeye hakuvaa hata suti, hakuvaa hata jacket. Aliamua kae, nilimpata amekaa mwisho hivi na mimi nikaona kama huyu ameniachia upande wa dirisha, wacha nikae upande wa dirisha because all the time natakanga nifungue dirisha nisikie kama kahewa kidogo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumbe sikujua huyu alikuwa hapa na mvua ilikuwa inanyesha na imekoma na ali notice what's happening here. Hallelujah. So mimi nikaona nimepata pali pazuri.
Amen.
Amen. Nakwambia tulipotembea tukipita hapa Limuru, mvua ilianza kunyesha. Na imagine mvua ilinyesha mpaka nikafika nini Eldoret. So mahali nimekaa inanyeshewa. Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
Hey, yani ina leak maji. Inaingia inanimwagikia. Nakwambia nilijivumilia. Kama ningeweza kumwambia undugu toko rudi pande hii pia hakuna, na ni mimi mwenyewe ndio nilichagua hapo, watu wamejaa viti vyote, nilivumilia kukaa hapo. Nikasema Mungu unajua kule naenda. Baba nisifike huko nikiwa maji mtupu. Haleluya.
Amen.
Weka hiyo mvua kama utakomesha ukomeshe kidogo Baba, nitembee salama. Nilipomaliza tu hapa area ya Molo Junction. Haleluya. Hapo ndio kuna my first wife anaishi hapo. Praise the Lord.
Amen.
So nilipofika tu mahali pale hivi, mvua ikarudi chini. Nikasikia kama niko sawa. Kumbe nimenyeshewa kweli kweli, nilikuwa na jacket kubwa. Nilikuwa na jacket kubwa. Kumbe hii jacket maji haingii. Lakini nje na long ya jeans yenye nilivaa maji tupu. Nikasema hey, hii ni hatari. Kumbe nilikuwa nanyeshewa hivi. Nikapiga piga ule kijana akaniambia, nilisikia nikiwa huko Nairobi, hapo ilikuwa inavuja. Nikasema hey, na hakuniambia saa zile. Nikasema okay, no problem. Nikarudi nikakaa, nikatulia. Kidogo kidogo tumalize hiyo junction, tukiingia hapo hiyo sijui ni nini forest, sijui ni Mau Forest hapo. Ikaanza mvua. Ndugu, nilijikunja hivi, nikawacha mahali kama hapa kidogo hivi. Hiyo maji ikiangukanga tu ta ta ta. Nikasema Mungu, wewe ndio unajua lengo yako. Nilivumilia hiyo kitu mpaka nikafika Eldoret. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kitu kilinifanyikia na sikukasirika, niliona tu ni vyema mapenzi ya Mungu yatimie.
Amen.
So nilipofika Eldoret nikashukishwa tu pap, mlango ndio ile, hii ni hoteli. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikashuka kutoka kwa gari direct mpaka kwa hoteli. Na kwa sababu nilikuwa nasikia kama nafaa niende haja ndogo. Hello, short call, think it is that language in English.
Amen. Yes.
So nikaitisha kifunguo, they didn't disturb me. They give me the key and nikaingia short call, nikarudi nikakaa, nikasema hey, chai mko nayo? Wakasema hakuna maziwa bado haijaletwa. Nilikaa for 1 hour, maziwa bado. Nikaona nikisingizia hapa ati hii kitu ni mbaya, nitasikia usingizi. Wacha tu nifanye nini? Nifungue Biblia nisome. Na nilipofungua Biblia yangu kwa bag, Mungu akanipa neno katika kitabu cha Psalms 92. And that's where we want to start. Psalms 92 chapter 1. Amen. Kisha baadaye nitaifollow up kidogo na Isaia 43 chini namba 17. Alafu mimi nitamaliza tu na tuende nyumbani. Nikiwa bado kwa hiyo shuhuda kidogo, nikaingia hospitali. Wakati ule kijana nilimngojea akakuja saa 3. Saa 3 nikampigia bibi yangu nikamuuliza uko namna gani? Akaniambia I'm okay. Nikamwambia pia mimi nimefika.
And she told me, no, why you didn't tell me that you are going? Nikamwambia ulijua nitaenda, but kwa sababu ya saa hiyo nilikuwa na haraka nikaondoka. Amen. So nikachukua simu nikampigia ule mtu ambaye alikuwa ananichukua, akaja akanichukua, naitwa Kevin. Huyu nilikuwa naenda kumwombea mama yake ako ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mahali panaitwa Lebanon ndio mama yake yuko. She's a lady from Luhyaland ambaye ameolewa na Mnandi. Na nikaenda kama alivyotumana, akanipatia namba kwa yule kijana anaitwa Kevin. Kevin akanipeleka, nikafika hospitali. Ushafikanga hospitali ukasikia kama unachoka kwa sababu shetani anakupiga. Nikaingia hivi, nikaona yule naenda kumuombea kimya. Amen. Akanionyesha tu kwa mbali kitanda ndio hiyo mahali huyu ndugu yangu anamkia, na ananiambia ndio huyu mgonjwa. Yeye amesimama kama hapa, ndio huyo mgonjwa. Nikamwangalia kutoka kwa miguu mpaka kwa kichwa na alifunikwa vizuri. Nikaangalia kando yake, nikaona nini ka gas kubwa imesimamishwa pale ya black. Mapipe zimetoka kwa gas, imekuja mpaka kwa mdomo. Niko nayo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwasambazie kidogo muione.
Amen. Mpaka hapa.
Eh? Oh, nionyeshe. Asante Yesu. Gas imejaa pua. Mimi ninasikia tu hema ingine ati. Umesikia vile nafanya?
Yeah.
Hiyo peke yake. Sio ati venye na hema hivi usikii. Fufwa, fufwa. Something talked to my mind. And I found that was not Jesus. Hallelujah.
Amen.
Sababu mimi najuanga sauti ya Yesu. Anakuja anayekujanga kwanza huyo si sauti ya Yesu. Yesu anakujanga baadaye. Akaniambia kwamba do you know what's happening? Huyu ni msichana amesha kufa. Amewekwa tu hapo ndio mama yake akulwe pesa. Hiyo sauti ananiambia namna hiyo. Na nikasema kama huyu amekufa, my God, na nimekuja kumuombea, itakuwaje? That's when I remember wakati Mungu alinipeleka Gertrude Hospital. Nikafika saa 10:30 when the baby Joy alikufa kama jana saa 9. Habari ikafika kwamba mtoto amekufa kwa hospitali. Habari ikafika mpaka nyumbani Reserve. Baba ya mtoto akakimbia akakuja kwangu. Akaniambia, nabii, mtoto Joy tayari amekufa. Mama ambaye alikuwa na huyo mtoto nyumbani akasema, niliwaambia huyu mtoto akifika Nairobi ni kwenda tu kukufa. Sababu mimi niliona ile ugonjwa si ya kupona. So tukaenda na ule ndugu kwa hospitali, na nilipofika pale saa 10:30, nilianza maombi saa 10:30 mpaka saa 11:30. Hiyo simechukua 1 hour. Amen.
Amen.
1 hour before imalize hiyo nusu, mtoto alilia, alifanya sio kulia, alifanya That is the sound we hear both of us. Amen.
Amen.
Naye mimi kwa sababu nilikuwa naomba, and when me, as you look at me here, mimi kama kuna kitu imeniguza roho, mimi siombangi kama macho yangu iko kavu venye unaniangalia hivi. Inakuanga machozi nao mwagika kama maji. You know me very much well. Wewe umejua. Na wale wote nimeombea nikiwa na machozi natoka, hawajakosa kupona. Na wale nimewaombea tu machozi jatoka, hao wanapatwanga na tatizo na wanahepa mimi, wanasema mimi si mtu wa maombi. Because ile kitu wananikujenga nayo ni kama pretending. Amen. So niliomba maombi ambayo ilinichukua hiyo muda, mtoto akafanya tu. Then I hear the sound. And I believe that was God speaking to me. Akaniambia kwamba chukua mtoto na mkono wako. And I ran very fast to the bed and I take that baby. Na nikamuinua hivi, kichwa ikiwa mkono wangu wa right, mguu ikiwa kwa mkono wa left. Na nikiendelea na maombi, nikiendelea na maombi, nikiendelea na maombi, nikaona mtoto anaanza kujinyorosha. Amen.
Amen.
Na baada ya hapo mtoto akalia. Kama venye mtoto ukizaa analianga. Alilia tu. Kilio ingine ambayo ilichukua ni kama alitoa sauti mara mbili. Then nikasikia sauti kiniambia patia mtoto kwa mama yake. Nikachukua mtoto nikapatia mkono wa mama. Haikuchukua dakika 10. Madaktari wale wana collect watoto ambao wamekufa kwa hospitali. I think you know, sometime pengine hamjasikia lakini inakuanga hivyo. Wanakujanga asubuhi na ile kitu ya kuchukua mtoto. Wakagonga mlango waingie. Wasakuja tayari kuchukua mtoto ambaye alikufa jana saa 11.
Jioni, na nimekuja kumfufua leo saa 11 ikifika, na mtoto akafufuka. Hapo ndio nilikumbuka kilichofanyika Gertrude. Ninapoangalia yule mama na nasikia sauti ya kwamba ati huyu msichana amesha kufa, ni daktari wanamweka tu hapo wakule pesa ya mama yake. So nikasema, God, if is you, ilikuwa ni kwamba huyu mama gonjeke na akufe ndio nitolewe Nairobi nikuje mpaka hapa Eldoret niweze nikaomba huyu msichana apone. Baba, basi wacha apone, because you are the Lord ambao unasemanga ya kwamba kuna magonjwa haina tiba, and that was your mouth speak that word. I believe also you have that power kusema ya kwamba zenye hazina tiba, mimi ndio tiba na wanapona. Na nikatamka mambo kama haya. Baada ya hapo nikapata ujasiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikapata ujasiri ya kusimama sasa niombe. Hapo ndipo kijana yule akasonga karibu na mimi. Hapo ndipo daktari akaja. Daktari akasema, wewe ni nani? I think you know what's happening nowadays in hospitals. Kuna mtu alikuwa ameuawa hapa Nairobi, alikuwa kwa ugonjwa na akawa hospitali, na mtu akakuja na kisu na akamdunga pale kwa hospitali na akakufa kwa kitanda. So they are serious now. When you come into every hospital, wanakuangalia wewe ni nani na umekuja kwa nini. That's when I opened my bag. Sikuwa na hii bag ambayo niko nayo, nilikuwa na ile kidogo. Nikaomba ruhusa, unaweza kunikubali nimuombee huyu msichana? Akasema, unamuombea wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni mjomba yake. Yaani nilisema mimi ni ndugu ya mama yake, na mimi nimetoka Nairobi na nimesikia huyu msichana ni mgonjwa, na sasa nimesema wacha nikuje nishuhudie nione na macho yangu na pia nimuombee. Na mimi ambaye nimesimama machoni pako, mimi ninaitwa Nabii Walter. Nimeokoka, Yesu ni Bwana ndani ya moyo wangu, na hudumu na kanisa inayoitwa Real Power of the Holy Spirit Ministry, iko Nairobi. Akasema, oh, hey. Basi let me talk to the daktari mkubwa, akiwa amekubali umuombee huyu msichana, basi nikurudishie ripoti. So that's when I hear a message to my mind telling me, take this video. Ambapo ningelichelewa singechukua video. Amen. Mnanisikiza mzuri? Nika open my phone very fast and I put that video and I take the video in the place hivi, nikarudisha hivi, nikarudisha hivi, ikanichukua hivyo, ndio nijulikane nilikuwa hapo. So yule mama akarudi akaniambia, huyu daktari akaniambia, okay, daktari amesema umuombee. Nikamwambia okay, nimekuja na vitu vitatu. Number one, I have a Bible and I must read a word, then that's when I will pray. Akaniambia it's okay. Number two, niko na maji inaitwa machozi ya Yesu, nataka nimwagilie, mtakubali? Akaniambia there's no problem. Number three, niko na joy oil, lazima nimdedicate. Akaniambia there's no problem. Then I remove my things from the bag. Nikatoa zote nikaweka, akaona maji ilikuwa hapo, akaona joy oil iko hapo, akaona Bible iko hapo. Sasa hapo ndio nilisoma andiko katika kitabu cha Psalms number 92 kuanzia mstari wa kwanza.
92.
Nikasonga naye kidogo, nikawacha. Then nika anoint the lady, nikamwombea, na hapo ndio msichana akafungua macho. Sababu ule kijana alipoguza yeye anamuita na jina, afungui macho, ni sauti tu. Hiyo tu peke yake ilikuwa nasikika. Lakini nilipoanza kuomba, ambapo niliomba nikazama kwa maombi kabisa, ndio akafungua macho. Macho ilikuwa naenda hivi, yani macho inatafuta kuona kitu kinachofanyika, but she cannot control her head like this. But macho ilikuwa naenda hivi, inarudi hivi, naenda hivi, inarudi hivi. So when I enter deep to prayer is when macho ili stuck on me. Hallelujah. Macho ikarudi upande wa right, sababu mtu akilala sasa hivi na ukuje usimame hapa, si anakuangalia na right. Akaweka macho yake kwangu sasa tu hivi. Nikaomba mpaka nikamaliza, nikamdedicate macho akiwa wazi. Nilipofika katikati ya maombi tena, imeisha, ikatulia nga.
Na saa hiyo niko kwa maombi na nimezama kabisa, machozi imenijaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Nikasema basi nimemaliza maombi na amekata roho. Na siwezi fungua macho sababu machozi pia imejaa. Mimi nikaendelea tena na maombi, nikaendelea tena na maombi, nikaendelea tena na maombi, nikasikia tena. Nikasikia, nikaendelea tena na maombi na maombi na maombi na maombi, nikamaliza maombi yangu. Nikampaka maji, nikampaka mkono, nikamdedicate, nikampaka mguu, nikampaka mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daktari kinifungulia yeye nikifanya hizo kazi yote, na daktari akaona ile kazi nimefanya. Daktari mkubwa akaingia, akapata nikiwa naomba. Najua nilikuwa naomba polepole, lakini sauti inatoka kiasi, na unajua hospitali ni mahali pametulia. Akaingia akasema, oh, you are praying, yes. Are you a prophet? And nikamwambia, yes, I'm a prophet of God. Okay, then after here we are going to another room. Tulienda room ngapi? Ah, suseme amen.
Amen.
Room ngapi?
Tano.
Tano. Nikiombea wagonjwa. Jana nilipata hiyo authority ambayo Mungu anapatia. Mungu anasema kwamba I will give you authority, power and authority. Niliombea watu watano. Na nina imani nikitoka mahali pale na wakachukua namba yangu ya simu na wakasema tumeamini kama unaishi hapa ungekuwa tunakuita kuja ukiombea watu ni wagonjwa hapa. Wewe ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ninangojea reports. That's what I'm waiting. Hello? Kama yule amepona na huyo amepona na huyo mwingine amepona na huyo mwingine amepona na huyo mwingine amepona, ni kama nilimwambia Bwana Baba, wakitoka hapa ushuhuda itakaotoka kwa ulimi yao itabadilisha wawili ama watatu waokoke kwa sababu ya mahali nimefanya hapa.
Amen.
That's when the doctor take my phone and the doctor told me, even me, you must pray for me. Even if I'm doing this work, I'm just a human being like you. And I need the power of God to help me to do this work. Hapo ndio unabii ulitokea, nikamwambia daktari, because of your patience, because of your patience for this work, ndiyo imefanya ufike mahali umefika. Na Mungu ananiambia kuanzia sasa anaenda kukuongezea na utaenda mbali. They clap for me.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because walikuwa madaktari kama sita hivi. Wakanipigia makofi. Wote walikuwa wamama. And I take that my water and I sprayed kila mmoja kwa kichwa yake. Na nikawaambia msidhani ya kwamba nawapigia maji ya kansa ama ya nini, nikapiga kwangu. Amen. Nikamwambia ni muhimu. Nikapiga kwa ule kijana aliyenipeleka kwa ule mama. Wakiona na macho yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakaniambia we are going to update you with every whatever happened here because you are a good prayer man. Pigeni Yesu makofi.
Amen.
So nikiwa mahali pale ndio nilitoka kwa mambo moja, ninasemanga ninaibika kwa sababu ya kukosa watu wanaokaa church niwahubirie. I have something to do. I have something to do. Na nangojea Mungu anipeleke sana. Hello? Si mumenisikiza vizuri sana?
Amen.
Kwa hivyo hata ukikuja hapa usiseme ya kwamba sijaona kitu Mungu ametenda kwa ajili ya nabii nikiwa hapa. Kuna vitu Mungu anafanya. Today in the morning when I'm here, I get a call from one lady called Ulimsave
Mama wa Limuru.
Wanjiru Walimuru.
Wa Limuru.
She has been here. Nilimwombea hapa. Akatoka hapa. Akaenda kwa sababu ya umbali. Msichana alienda akapata mimba. Hello? Hakuwa anazaa. Give the Lord a mighty hand.
Amen.
I love. Mpatieni Mungu makofi jamani. Hata kama unaona uchungu wewe wacha tu, lakini patia Mungu makofi. Then msichana akaenda akapata mimba. Msichana amezaa juzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangu atoke hapa it's almost a year. Amezaa juzi na akapata mtoto karembo. Akanipigia simu leo akaniambia, Prophet, this is good news. Nikamwambia, which one? This I want to give you. Ni nini? Venye nilitoka hapo uliniombea ukanimwagia maji ya machozi ya Yesu. Nilitoka hapo nikapata Bwana. Na baada ya kupata Bwana nikapata mimba. Na baada ya kupata mimba sasa nimezaa. Nilienda hospitali juzi na nimezaa mtoto mzuri, niko salama na mtoto ako salama. So this is a good news nataka nikupatie, nikwambie maombi yako imetimia.
Amen.
Na ninakuja church next week. That's what she said.
Amen.
Will come here. Eh? Sio ni Mungu? Ah, sio ni Mungu.
Mungu.
Eh. Nikakumbuka Yesu alikuwa na wafuasi ambapo hawakuwa na yeye karibu, na kumbe walikuweko. Yule aliyemchukua Yesu Kristo akiwa juu ya msalaba. Ndio nikakumbuka mimi naiangalia wale wameingia peke yake nikidhani sina wafuasi. Kumbe wengine niliowatabiria mambo zinatendeka kwao na wanakumbuka. Nikiongezea nyingine ya mwisho ambayo sitaki kumaliza bila kumaliza ni Kisii. Saa hii ninaandaliwa church Kisii. Piga Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Ninaandaliwa church Kisii. Na nimeahidiwa ya kwamba ninafaa kutumiwa pesa nitoke hapa niende Kisii, niende nifungue nyumba ambaye nitachagua hii ndio mzuri, niweke branch. Ishapatikana mtu atasimama huko hata nikiwa siko karibu. Amen. Hiyo ni Mungu ama si Mungu?
Amen. Mungu.
Piga Yesu makofi. Kwa hivyo, kwa hiyo suda yangu kidogo nataka nikusambazie tu hii alafu nifunge. Usiseme nimekukalisa church. Leo haikuwa tu ni ubiri.